Taasisi ya Mifupa Moi imeendesha kambi ya mafunzo ya upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye ubongo kwa kutumia matundu ya pua. Teknolojia hiyo ya kisasa ya upasuaji inaelezwa kuwa nafuu na inachukua muda mfupi kumtibu mgonjwa. Mkurugenzi Mtendaji wa Moi, Dr. Respicius Boniface, amesema taasisi yake inawekeza katika kuwezesha wataalamu wanaofanya upasuaji kwa njia hiyo, huku akielezea faida zake.
Upasuaji wa kuondoa uvimbe ulioko kwenye sakafu ya ubongo kichwani. Tunafanya upasuaji huu na kambi hii ni kama ya mafunzo ya mbinu mpya au approach mpya ya kuondoa uvimbe huu kwa aina hii. Ya approach mpya tunayojifunza kwenye kambi hii na kwa kitaalamu inaitwa transphenoidal hypophysectomy. Kwa Kiswahili unaweza ukasema ni upasuaji wa matundu kupitia kichwani. Advantage zake au faida zake ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, muda wa mgonjwa kukaa kwenye upasuaji unakuwa ni mfupi, yaani masaa 2 tu, saa 1.5 mpaka masaa 2. Naambiwa na watu wakimaster vizuri ni dakika 40 tu mgonjwa anakuwa ashatoka kwenye meza ya upasuaji. Wakati ile tulikuwa tukitumia zamani ilikuwa ni masaa 6. Kwa hiyo utaona hapo hata ile damu mgonjwa kuvuja damu inapungua. Alafu baada ya upasuaji wodini, mbinu hii mpya, wagonjwa wanakaa siku 2, siku ya tatu na anaruhusiwa. Tofauti na ile ya kwetu ya zamani ilikuwa ni siku 7 mpaka siku 10. Nyingine kidonda, anakuwa ana kidonda kikubwa. Yaani kwa hiyo cosmetic mgonjwa.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo Angaya Kaale anaelezea kuhusu tatizo hilo na athari za kuchelewa kupata matibabu.
Mara nyingi wagonjwa wetu wengi wanakuja kwa kuchelewa, kwa sababu unakuta mtu anauma kichwa na anaamua tu kunywa Panadol nyumbani, anakunywa headaches, alafu anakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta kwa mfano tunao katika hii hawa tunaofanyia wiki hii, tuna mtu ambaye amepoteza macho kabisa, haoni, ni kipofu, ameumwa kwa muda wa miaka 3.5, lakini mpaka ameanza kuamua kuja hospitali imemchukua muda sana. Na jinsi unavyozidi kuchelewa kuja hospitalini ndio jinsi ambavyo matibabu yanakuwa magumu, hata kurudisha ile kuona kwa mtu inakuwa kazi sana. Lakini kwa wale ambao wanakuja mapema, unakuta tu mtu haoni pembeni, inaweza mkifanya upasuaji anaweza akapata kuona kwa mapema zaidi kulinganisha na wale ambao wanachelewa.